ICU pale walisafiri mpaka kwa mama pale, wakaonyesha mazingira fulani ambayo pia mama anaishi ambayo sio mazingira mazuri, sio rafiki.
Mwalimu mkubwa.
Na wewe tumekuta unaishi maisha mazuri na una gari na nini.
Mazingira mama hawezi kunifanyisha kwa sababu yani sio duniani. Hata sisi wote ukiangalia, let's say, ukiangalia mama yako Roja maisha anayoishi tofauti na unaishi ni katika harakati ya utafutaji. Haiwezekani mimi Mkaliwenu maarufu tena mamangu pia angesababisha akawa maarufu. Kuna tofauti ya maisha. Mimi maarufu tunaishi maisha yangu na mamangu ataishi maisha yake.
Kwa hiyo una mpango gani ya kumsaidia mama?
Bro, mamangu mimi namsaidia.
Unamsaidia vipi wakati walionyesha mazingira sio mazuri? Na I think ilikuwa ni Novemba ile, kama sio Novemba basi Disemba mwanzoni mwanzoni pale.
Ile no, mwezi wa 10 ile, ukasema mwezi wa 10, mwezi wa 10 sio wa 9. Hivyo. Kwa hiyo
Unahisi ni sahihi, lakini kwa namna moja ama nyingine labda wakina Juma ilikuwa kukuchafua
mara kwanza kabisa serious I tell you, nisema kama mwanadamu mwenye kinyongo iliniuma sana, nijisikia vibaya, lakini nilivyokaa hivi nikaona
ilikuuma eh. Ilikuwaje mamangu anachangia na watu wengine tena?
lakini nilivyokaa hivi nikaona ili dunia izunguke lazima kilichopangwa lazima kitokee. Nazungumza kauli ambayo mama alisemaga, labda nampa 10,000 kwa baada ya miezi 6, ndio uwezo wangu labda ulipoishia 10,000 kwa miezi 6. Mimi mara kwanza nikasema kwa nini mama anafanya hivi? Lakini baadaye kiimani nikaambia hamna, kila kitu kinatokea kwa sababu, wewe acha vitu viende, utaona mabadiliko. Na kweli vitu vimeenda, mabadiliko, maisha mengine yanaendelea.
Eh bana, leo bana nimefunga safari mpaka maeneo ya Goba ambapo pia moja kati ya wachekeshaji wanakaa maeneo haya, namzungumzia Mkaliwenu ambaye pia niko naye leo, tutapiga naye story na nimeona sio mbaya nimfuate mpaka nyumbani. Maisha mazuri jinsi ambavyo unavyozidi kupambana ndo maisha yanazidi kuwa mazuri zaidi. Sasa niko na Mkaliwenu mzee baba, inakuwaje?
Kama kawaloja mastori agana mwanza nionyekeze.
Shwari? Ni nini?
Sikisukuma kwa msukuma mwenzangu.
Ah, hapana bana, hicho sio Kisukuma.
Wewe ni Kisukuma kabisa.
Umesema rudia tena?
Mushenjike te agana mwanza nionyekezi.
Ah, hiyo sasa sio Kisukuma hicho bwana, usinidanganye.
Nimekupiga.
Hapana, hiyo umenipiga hiyo.
Hiyo nimekupiga.
ICU pale walisafiri mpaka kwa mama pale, wakaonyesha mazingira fulani ambayo pia mama anaishi ambayo sio mazingira mazuri, sio rafiki.
Mwalimu mkubwa.
Na wewe tumekuta unaishi maisha mazuri na una gari na nini. Kwa nini tusimpeleke kwa nabii mkuu mama pale, labda na yeye akapewa hata nyumba fulani hivi?
Sasa hiyo ndo nasema hiyo imani, kwa maana mama anasali, leo mama yangu mzazi anasali kanisani kwake Bunju. Mama yangu mzazi hata sasa hivi ukimpigia simu kwa maana mama Jumapili twende bwana kwa nabii mkuu, anakuambia mimi Mroma, mamangu ni Mroma. Mimi ni Roma, ni Katoliki, hawezi kunipeleka kokote. Mamangu imani yake. Mamangu ni Mroma, ni Katoliki. Mimi na Bible ndani, kitu ambacho hujui, mimi na Bible ndani na masafu, misafu. Mimi sio nataka niwe mganga hata si. Umeona sijui. Mamangu ukimwambia sasa hivi bwana twende kanisani kwa nabii mkuu David, hata vipi mshike bakola. Aya, mimi ni Roma, ni Katoliki hivi na hivi na hawezi kumlazimisha, hawezi kumlazimisha. Lakini pia mazingira mama hawezi kunifanyisha kwa sababu yani sio duniani. Hata sisi wote ukiangalia, let's say, ukiangalia mama yako Roja maisha anayoishi tofauti na unaishi ni katika harakati ya utafutaji. Haiwezekani mimi Mkaliwenu maarufu tena mamangu pia angesababisha akawa maarufu. Kuna tofauti ya maisha. Mimi maarufu tunaishi maisha yangu na mamangu ataishi maisha yake. Na kwa hiyo siwezi
Kwa hiyo una mpango gani ya kumsaidia mama? Maana mazingira yalivyoonekana sio mazuri mkali.
Mamangu mimi namsaidia bro. Mamangu mimi namsaidia.
Unamsaidia vipi wakati walionyesha mazingira sio mazuri? Na I think ilikuwa ni Novemba ile, kama sio Novemba basi Disemba mwanzoni mwanzoni pale.
Ile no, mwezi wa 10 ile, ukasema mwezi wa 10, mwezi wa 10 sio wa 9. Hivyo. Kwa hiyo
Unahisi ni sahihi, lakini kwa namna moja ama nyingine labda wakina Juma ilikuwa kukuchafua.
Sasa sijajua target yao, alafu katika dunia hii, yani ili dunia izunguke, kila kilichopangwa lazima kitokee. Yani ili dunia izunguke, nakupa hiyo kiimani. Hii dunia izunguke, kila kilichopangwa kitokee lazima kitokee. Dunia kubwa huwezi kuzuia kitu ambacho kinataka kutokea, kitu ambacho kinafanyika kesho huwezi jua. Umeona, kwa hiyo huwezi kuzuia. Alafu chingine, mfano mimi nakupa kitu ambacho kipo, Mwenyezi Mungu anampa mtu riziki kwa njia tofauti tofauti. Kaoneka kaja kwa baba pale nabii mkuu, kazungumza vitu vyote, lakini kitu ambacho mimi sikupenda kuzungumza, kaoneka kwa baba, alizungumza mimi niloshinda maisha yangu magumu, afu Mandonga nilompiga maisha yake mazuri. Au alisema leo hii inafika wakati katika boxer tunaitwa mimi na Mandonga, Mandonga anakaa katika chumba cha 50,000, mimi katika chumba cha 10,000. Ile sio nzuri kiimani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa mtu riziki kwa njia tofauti tofauti. Mandonga anapewa riziki yake kwa njia ya kupigwa.
Unavyohisi unamchafua Mandonga kumpiga, kumbe ndio unapata riziki kwa njia hiyo. Ndio maana akipiga Mandonga anafurahia, akishinda watu wanakataa. Hiyo ni riziki yake inakuja hivyo. Kwa hiyo hata leo sio kina Juma Lokole sijui kumchafua mama. Huenda kweli sio mama, mimi ndo target, maana mimi ndo maana mamangu ana watoto wengi
Wamekuchafua wewe sasa. Au labda watakuwa wameibua kukuamsha wewe ukamjengee mama.
yote yote inawezekana. Ndio maana mamangu ana watoto wengi. Mtoto wake kwanza anaitwa Thomas, mama Thomas, dadangu pia anaitwa Agnes, mimi ndo patatu Jackson, wa nne Sabina, wa tano mdogo wangu Dennis, umeona?
Wote na wenyewe na mafanikio kama ya kwako, si ndio?
Hapana, hao wana mafanikio. Kama kakaangu ana mafanikio makubwa kuliko mimi. Kakaangu wa kwanza ni fundi, ana garage, ana maisha yake mazuri kuliko mimi, na dada yangu Agnes.
Kwa nini sasa msishauriane mchange labda mjengee mama?
Ndo nakupa kitu kimoja ambacho kipo na kwamba hivyo kwa maana hivi. Kwa hiyo wavenda kuzungumza kule wanazungumza mama mkali wenu. Kwa hiyo asingetaja mama Thomas. Kwa hiyo lengo kupo mkali wenu. Sisemi walikuwa na lengo la kunichafua, sisemi hivyo kwa sababu kila kitu kina happen. Lakini mfano mzuri, let's say mama yangu labda ila ngupo nampa labda kama alivyozungumza labda yeye akupa nampa bana 10,000 alivyosemaga mwenyewe. Ndio nampa 10,000 labda napita miezi 6 mfano. Mama alivyokaa anazungumza kauli ambayo mama alisemaga. Labda nampa 10,000 kwa baada ya miezi 6. Ndio uwezo wangu labda ulipoishia 10,000 kwa miezi 6. Lakini baada ya kulalamika pale katika interview nikaona kama si lolote, kuna watu wa Tanzania kwa na huruma, sasa wakawa wanamtumia mama labda milioni 2, milioni 3, ikafika tu mpaka chome mjengea hivi hivi na hivi. Kwa hiyo yes, mimi nimeenda nimeona kuna vitu, kuna marekebisho wamefanya.
Baada ya ile interview walikuwa
Kwa hiyo mimi
ile michango ya watu hiyo.
mara kwanza nikasema kwa nini mama anafanya hivi? Lakini baadaye kiimani nikaambia hamna, kila kitu kinatokea kwa sababu wewe acha vitu viende, utaona mabadiliko. Na kweli vitu vimeenda, mabadiliko, maisha mengine yanaendelea.
Lakini pia haija kunani ile kukatisha bana hujapenda.
Mara kwanza mimi kiukweli niseme Mungu. Mara kwanza kabisa serious I tell you, niseme Mungu kama mwanadamu mwenye kinyongo.
Ilikuuma.
Iliniuma sana nijisikie vibaya, lakini nilivyokaa hivi nikaona
Imekuwaje mamangu anachangia na watu wengine tena?
ili dunia izunguke, lazima kilichopangwa lazima kitokee. Umeona bwana, lazima kitokee. Kwa kitokea kikatokea, kuna siku life is go on, na maisha yanaendelea. Mimi na maisha yangu haya ambayo naendelea nayo, natafuta riziki yangu kwa sababu tunapambana hapa, lakini mafanikio yanakuja kuonekana mbeleni. Na kuna kitu kizuri kama successful is the best revenge. Yaani kisasi kizuri ni mafanikio. Let's say leo mimi nakuja na posti gorofa langu, mamake tap. Sijui unaelewa bwana, leo hoja gorofa ni tap. Bonge moja la gorofa na swimming pool, yani engineer, swing, yani bwana, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera, mwaka jana ulifunga ndoa, si ndio?
Yes.
Okay. Na sasa hivi ndoa yako ina muda gani?
Ina mwaka maana si mwezi wa kwanza ujana ina mwaka.
Na mwaka.
Maana hapa nilifunga tarehe 16. Leo ni tarehe 8, sijui tarehe ngapi leo, sijui tarehe 7, lakini tarehe 16 nafikisha anniversary hapa. Mwaka mmoja nimejitahidi. Nitakuwa nimejitahidi sana. Kwa kwenye ndoa mimi? Nimejitahidi kwa sababu unajua bwana bale na ustar kana dem mtoto wa mtu mwanangu. Nimejitahidi sana. Najijua mke wangu yeye anajua nimestop sasa hivi, nimestop kwa sababu yako. Kwa hiyo kiukweli mimi nipo hatari.
Ulikuwa na tabia ya kuchukua chukua sana watoto wake.
Mimi situmii pombe, kilevi chochote. Mimi niko mademu, demu wote akiwa mzuri tu mwanangu. Baba simuachi. Kila demu akiwa mkali tu. Mtoto mkali. Mimi napenda mademu.
Kwa hiyo wewe mzee baba mademu
Mimi bwana siko fiti. Sigara situmii, pombe sinywi, ila kwa mademu, mimi napenda mademu babu. Kabla sijaoa, lakini tangu nioe mke wangu mwenyewe kashangaa nimetulia mwanangu. Na tangu nioe sio kitu ambacho sijawahi kumsema. Mimi ni mtu fulani, mtu wa mademu sana, mademu wakali. Sio kwa demu, mademu wakali. Kama HARMONIZE, yani siachi. Demu yote kwa mkali siachi. Kwa hiyo kitangu nimeoa nashukuru Mwenyezi Mungu, nimetulia fresh. Unajua unavyo, sababu kama kijana unajua ukipata ustaa mdogo alafu kijana mademu, unajua unapiga mademu mpaka mwisho wa siku unasema dah, sasa hivi nitulie, niombe kijana mdogo. Mimi ngombe nimeoa sijafikisha hata miaka 27, ndio sijafikisha. Kwa hiyo nimeoa, nimetulia, nimeamua kwa sababu sijalazimishwa kuoa.
umeona umri gani wewe?
26. Mwaka nafikisha 27.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi idea ya kutaka kuoa ni kwamba bana mimi mkali sasa hivi ili hii dhahama ya watoto wa kike au kuhangaika hangaika nao inabidi niache. Ni kwamba ni vile ambavyo pia uliamua tu bana naoa, sitaki wao watoto wa kike nipunguze, au kuna kitu ambacho kilisukuma uoe?
Baba unapiga, unaweza kawa unapiga mademu, piga mademu, ukuta demu unasema bwana demu ulopiga bwana kawaka. Unaogopa kwenda kupima hauna. Zaidi ya mara 6 unasema Mungu ata wewe, Mungu ananipenda bwana nioe. Mbona wakati mwingine unapiga kumbe umesha kufumaniwa zaidi ya mara 5.
Wewe nilifumaniwa na mke mtu mmoja Ubungo, kumbe mke wa wanajeshi. Siku siwezi kusahau Roja mwanangu. Unajua ile, unajua tena ukishajua huyu bwana demu ana hela, unajua sasa vile imani, unajua kuna namna kwa demu unapiga hivi, unajua demu kwa siku gande. Sijui unaelewa, hizo nakupa technique. Kwa demu unapiga wewe asikugande, yani unapiga kawaida tu yani. Umeona dakika 15 asikugande sana. Alafu kwa demu unajua huyu mama ana hela. Kuna namna unapiga baba. Mama mwenyewe anasimulia muda wote umekula. Vipi Jackson uko wapi? Alafu kuna mama demu unamjua mkali, unamvizia naye unapiga huyo alafu una demu fulani anakusumbua, anasumbua wewe kwenye sumboni kia kwenye 18. Yaani unapiga komoa alafu unamwacha anza kusumbua yeye, sasa vipi? Moja message yani hizo kila sasa unapiga. Umeona bwana? Sasa kwa hiyo baada hapo nikaona mwanangu umri umefika, alafu nilimuona tu mke wangu, nilimuona tu mtoto nikasema bado wa kuoa. Nafsi tunaona ya kuoa basi kawa nikabadilika hivyo. Kwa hiyo kila mwanamke ana haki ya kupiga, unajua zile. Hiyo nakupa wewe baba mdogo. Ile lazima uwe jini hiyo. Kama akishua hawezi kuelewa mpaka kwa uswahilini sana, unajua zile. Sisi tumekaa sana uswahilini. Unaelewa mishangazi, unajua na mshangazi huyu. Umeona kuna na sio kila mshangazi unaweza kukazama chumvi nayo, wengine wazame chumvi, wengine kuna unabeba unajipinda. Kwenda sehemu mwanangu, mshangazi anakuweka ndani, anakuwekea vile, anakutunza, unaoga tu. Baba wewe unakula msosi mzuri, wewe lazima ufanye kazi vizuri.
Mwaka jana pia kwenye swala la ndoa. We jina kabisa halisi unaitwa nani?
Jackson Superkiller.
Jackson Superkiller.
Yeah.
Mwaka jana ulifunga ndoa ya Kiislamu, si ndio?
Yeah.
Okay. Na ulibadilisha dini au?
Dini kwa maana ipi? Dini kwa maana ipi? Mimi si Muislamu.
Na hiyo Jackson,
Jackson si Jason, majina ya kizungu tu.
sasa jina lako kabisa la Kiislamu unaitwa nani?
Jackson Superkiller, Jackson M Superkiller, Jackson Miraji Superkiller ndio jina langu kabisa.
Kwa hiyo ni Muislamu.
Mimi am pure Muslim.
Na swala tano nini unapiga rakaa vizuri?
Hapana, unajua swala zima la uongo, Mwenyezi Mungu hapendi uongo. Mimi si swali swala tano, sio Mungu swali swala tano.
Ila Ijumaa tu, Ijumaa vizuri, si ndio?
Yeah, na swali pale ambapo unajua wakati mwingine hasa katika ujana, vijana wengi hatuswali. Hilo ni kitu ambacho kipo. Vijana wengi hatuswali, japokuwa nguzo kwa Uislamu ni swala. Ni nguzo hiyo, ni nguzo ambayo watu vijana wengi hatuifuatilii. Vijana wengi tunafuatilia tu kutokula kitimoto, unajua zile hivi, lakini hatufuatilii. Lakini unapopata nafasi au wasaa wa kuswali basi nakuwa na swali, lakini siwezi kusema kwa sababu unajua swala lazima kuswali, nasema na swali nafurahisha watazamaji. Wakati Mwenyezi Mungu naomba sana Mungu Mwenyezi Mungu, mimi siwezi, mimi kwa honest mimi si swali kikweli, ila nikipata wasaa inshallah nitaanza kuswali, lakini mimi ni I'm pure Muslim, ni wa Kiislamu, umeona bwana hivyo.
Sawa. Hapo hapo nakuja. We ni Muislamu na umefunga ndoa ya Kiislamu. Maswali mengi sana yalikuja pale ambapo pia ulipoonekana kule Arusha kwa baba nabii mkuu Joe Devi.
Kwa baba
Maswali yakawa ni mengi sana. Mkaliwenu ni Muislamu. Kule ukaenda kufanya nini? Na juzi kati pia ulionekana ukiwa na mwenzako na kuna baadhi ya mastaa wengine pia tunaona wanaenda kule. Mnafuata nini kule? Wewe ni Muislamu na unaenda na ni kuona siku ya mwaka mpya ukifanya ibada.
na mwaka mpya umenifundisha kule
Pia ulikutia
ndio maana nasema dini ni bora ila imani ni bora zaidi. Fanya kitu ambacho imani yako inaona sahihi kukifanya. Umeona bwana. Mimi labda nikwambie tu ukweli kabisa, sijawahi kusema.
sema ukweli sasa he.
Yeah, ukweli kabisa historia ya maisha yangu. Ndio maana watu wengi wanashangaa, unaitwa Jackson, kwa nini ni Muislamu? Kwa nini mimi mama yangu mzazi ni Mkristo, anaitwa Benedicta Jackson. Kwa hiyo Jackson jina la babu yangu marehemu, alikuwa anaitwa Jackson. Kwa hiyo mama yangu mzazi ni Mkristo hadi yani kila siku ya Mungu mama yangu anaenda kanisani, ni Mkristo pia. Na hata dini ya Kristo mimi naijua kutokana na mama yangu. Lakini baba yangu mimi ni Muislamu. Baba yangu ni Muislamu, lakini pia yeah, so tofauti kati ya baba na mama, mama yangu ni mtu wa dini sana, dini sana, she's really Christian too much.
Kwa hiyo ulifuata dini ya baba, si ndio?
Lakini baba yangu ni Muislamu, lakini sio mtu wa kuswali kiukweli, nisiongope. Umeona? Kwa hiyo mimi nimelelewa sana na babangu mzazi. Lakini baada ya kuwa mkubwa nikaelewa na mama, kwani nikaenda mafundisho, umeona, kanisani, lakini pia kipindi kana baba nikaenda madrasa. Kwa hiyo nikajikuta dini zote mimi napenda. Uislamu naupenda sana, lakini pia Ukristo kiukweli kabisa naupenda sana. Mimi nishafika wakati na kuhakikishia kabla sijafikisha miaka 18, lakini maana unapokuwa mdogo unakuwa unafuata dini ya wazazi yani. Unajua unaendeshwa bado. Lakini unapokuwa mkubwa unafanya kile kitu ambacho nafsi yako, kwa sababu dhambi unaweza kuandikiwa kwa miaka 18, unajua. Kwa hiyo ilivyofika sasa mimi ifika wakati mimi nikaenda kila Ijumaa bro, naenda masjid, kila Jumapili naenda kanisani, nikafika hivyo. Lakini Mpaka nakuwa mkali wenu bwana hivi na hivi, Jackson Sipakila hivi na mpaka sija. Lakini kitu pekee ambacho nilisema bwana, mimi nikija kuoa mwanamke ndo nitakayemuoa ndo nitaenda kwa naye dini. Kwa mpaka nakuwa mpaka kabla sijaoa mimi naenda Jackson Sipakila, naenda kanisani kawaida hivi na hivi.
Sasa sikiliza mkali, unajua hapo unatuchanganya kidogo. Kuna kipindi ulikuwa unasema unaenda msikitini ambayo pia ilikuwa Ijumaa. Ikifika Jumapili unaenda kanisani na umefunga ndoa ya Kiislamu.
Kanisani, yes.
Yaani kabla hujaoa.
Hapo kabla sijaoa. Hapo kabla sijaoa, hapo kabla sijaoa.
Kwa hiyo ukasema kwamba siku mwanamke ambaye utampata kama awe Muislamu au Mkristu utafunga naye ndoa.
Mimi situfishi.
Haijalishi kwamba awe Muislamu. Kwa hiyo mwanamke akiwa ni Mkristu basi utakuwa Mkristu.
Yes, yes. Nafunga, yes.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni tuweke kwenye kundi lipi sasa?
Mimi Muislamu, mimi ni Muislamu, mimi pia Muslim, mimi ni Muislamu yani kabisa.
Okay.
Mke wangu mimi ni Muislamu, mke wangu
Sawa, hapo hapo. Je, wewe kwa kule kwa Nabii Mkuu wewe unaenda kufanya nini?
naenda kusali.
Unatuchanganya ujue bado.
Kwa nini sana kuchanganya? Yaani kipi, kwa nini nakuchanganya?
Kwa hiyo wewe imani yako ni ipi?
Kwani imani yangu imani yangu ni kuamini kwenye Mungu. Yaani Mungu ni wa wote wenye mwili na roho. Hiko ndio kitu pekee ambacho mimi nakiamini. Mwenyezi Mungu apendi. Mimi nakwambia ukweli bro, Mungu hapendi yani kumtofautisha, kwa sababu Mungu hana dhehebu, Mungu hana matabaka. Ndio maana nikikwambia dunia hii tangu iumbwe hakuna mwanadamu, sizungumzii sijui manabii, nazungumza hakuna mwanadamu ambaye ashawahi kumuona Mwenyezi Mungu. Mungu tunayemwabudu, Waislamu tunayemwabudu, Wakristo wanayemwabudu ni Mungu mmoja. Kwa hiyo tunaenda kwa kile imani ambayo inakupelekea. Kwa sababu gani? Nakwambia kitu kimoja. Kuna watu wengine wanasema bwana mwanangu kwa nini unaenda kanisani? Wakati watu hao hao wanasema nenda kanisani ni watu ambao wanaongoza kwenda kwa waganga. Mimi nakupa ukweli kabisa bro. Mfano mzuri kama kuna watu wengi nilivyoenda labda kwa baba kule akanibariki gari hivi na hivi. Kwa watu wengi sana waliongea bwana hivi na hivi na hivi, watu nikasikiza watu wengine kanao karibu, mwanangu sikiliza. Wewe mwanangu wewe msanii mkubwa, kisha una logo enda kwa mganga. Wakati kwenda kwa mganga kufanya shiriki ni dhambi ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Dhambi kubwa sana kuliko na kwenda kokote. Umeona? Kwa sababu sijui unavyoenda kanisani yani sio dhambi, au Mkristo akaenda msikitini. Kwa mimi binafsi, kwa imani yangu sioni kama kuna dhambi, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja.
Sawa, lakini mkali hapo hapo watu wamekuwa wanakutafsiri vibaya sana kwamba wewe ni Muislamu na unaenda kwa Nabii Mkuu Bwana Joe Devi pale, lakini imeonekana kwamba kuna kitu kinakupeleka kule.
Kipi hicho?
Pamoja ulipewa gari, si ndio? Yaani kwamba sio kwamba wewe unaenda kwa imani kwamba mimi naenda kusali kwamba mimi ni naenda kuabudu. Kinachokupeleka kwamba ni kuna pesa labda unapewa labda kwa namna moja ama nyingine. Hii tafsiri ina nani? Kwa sababu tumemwona pia na nani yule leo
Kaoneka.
Kaoneka. Ni watu ambao pia ni maarufu na mnaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Au mnapewa pesa ili mkana nani au
Hapana, mimi nikuthibitishie tu. Unajua tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Kitu pekee ambacho watu wengi tunafeli au wanafeli ni kufanya kitu kwa kujistukia watu watanionaje. Come on. Fanya kitu ili ufanikiwe. Fanya kile kitu ambacho nafsi yako, imani yako kinaona sahihi ndio unafanya. Kwa sababu mimi first time kwenda kule sikujua kama nitapewa gari. Watu wengi wanaenda, kuna watu wako zaidi ya miaka 10 kule lakini hajapewa gari. Baba nabii mkuu anaona, babangu ana imani kali. Mimi nakupa kweli kabisa Roja. Ukienda naona mfano mzuri, mwaka mpya mimi nenda na mke wangu. Mke wangu alikupa matatizo yake binafsi ambayo mimi nilikuwa najua mimi tu binafsi. Lakini nimefika kule baba tu njoo mke mna mtoto ambaye sijabatika, akazungumza matatizo ambayo mimi mwenyewe nimeshangaa. Amezungumza matatizo ambayo sikuwahi kumwambia yote, nikaona huyu Mwenyezi Mungu kambariki anaona. Sijui umeelewa bro. Kwa hiyo mimi siendi kule kwa sababu ya hela, kwa sababu tangu first time nimeenda kule sikwenda kwa sababu mimi kupenda tu, nilienda for fun, akanibariki milioni 3, milioni 2, akanipa mimi gari, kanipa gari kubwa ambalo sikuwahi kujua kama kanipa, lakini alivyokuwa ananipa asema naangalia imani yako, na kweli kitu ambacho kasema mimi katika wasanii ambao wana imani kali bila kujua sijui Uislamu, come on. Imani, yani mimi kitu ambacho nipiga kule imani, kwa sababu na kweli mimi kwa waganga nimeenda sana, lakini sijapata mafanikio ambayo tangu kuanza kule nimeyapata.
kumbe bwana, bidii inavyozidi kuwa kubwa, jinsi ambavyo unavyozidi kupambana mambo yanakuwa mazuri, si ndio?
Mungu anakupa kile unachostahili, akupa unachokitaka. Kila Mungu ubariki kazi ya mikono ya kila mwanadamu. Anazidi kupambana, basi Mungu anakuwa anasaidia. Yeah.
Mara ya mwisho nilikuja wapi kule ulikuwa unakaa kwanza?
Niko na la Stanza kule, Goba la Stanza, pale la Stanza. Yeah.
Na huko na muda gani?
Huku na mwaka manake huu ndo mwaka wa pili manake. Yeah.
Basi wakati tunakuja tunafika tu getini pale tunashuka kwenye usafiri, Kevi akaanza kuniambia bana, haya mambo ya nabii mkuu haya.
Kevin mnafiki.
Akaniambia mambo ya nabii mkuu haya. Devi.
Mungu anasaidia. Mungu unapomtumainia Mungu kila kitu kinakwenda sawa. Na katika maisha yako hata Roja anakuambia unapojaribu kuomba, usiombe tu upate hela, usiombe tu upate magari, omba upate watu sahihi. Ukipata watu sahihi, au magari na hela zitakuja, yani bila hata stress. So mimi mara nyingi naomba watu sahihi, na kweli Mungu anakupa watu sahihi. Mtu kama kumpata na babangu na bibi mkuu Dr. Jodevi, binadamu ambaye amebarikiwa na Mungu, akikutamkia mambo anaenda, ni Mwenyezi Mungu ambariki vitu. Kwa mimi hata nikikoa tu sahihi na baba na shida bana milioni 2 na shida milioni 10 mwanangu hiyo, yani chapo.
Huyu jamaa bana anaitwa Jackson Super Killer.
Comedian Handsome Boy, mtoto wa nabii mkuu.
Comedian, mtoto wa nabii mkuu. Lakini pia afahamu kwamba Mkaliwenu ni Muislamu, anasali Ijumaa na pia anasali Ijumaa hapa Dar es Salaam, anaenda msikitini, lakini pia Jumapili anaelekea Arusha kwa ajili ya ibada pale kwa nabii mkuu.
Jumapili Arusha.
Lakini pia Harmorapa anaitwa Athumani, unaambiwa yeye bwana naye ni Muislamu, lakini pia Ijumaa, Jumapili I mean, Jumapili pia naye huwa yuko pale Arusha kwa ajili ya na Dude.
Na Dude. Dude kule. Lingo. Dude Lingo. Mea Shabani Pimbi, Mr. Pimbi. We, tuko wengi.
Kaoneka Shabani kaoneka.
Shabani kaoneka.
Mambo ni mengi jamani, ndio mambo ya Dar es Salaam bwana, watu wanajitafuta.
We Roja. Wewe pia karibu sana.
Bana, thanks sana kwa mshikaji wangu Kevin Charles. Bana, sisi tumefika kwa Mkaliwenu hapa pamoja sana, usio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.